Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mama Maria, mama wa wote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha Dominika hii ya 14 ya mwaka C wa Kanisa. Tunaalikwa hasa kutafakari juu ya maisha yetu kama Wakristo na utume wetu tunaofanya, hasa tukiangalia upande wa kuwa mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake kuishi inavyotupasa kama hawa wafuasi, kwa yale tunayoyaamini, kwa yale ambayo ndiyo kiini cha maisha yetu kama Wakristo waumini. Somo la kwanza linatupa picha ya mama ambaye ananyonyesha mtoto wake mchanga, ambaye anamwangalia kwa makini, anahakikisha kwamba mtoto huyu hapatwi na janga lolote na anakuwa vizuri, anakuwa na afya njema. Na picha hiyo inatuonyesha Mungu anavyotuangalia kama binadamu. Tunaangalia Waisraeli walivyokuwa wako utumwani, wamekata tamaa, wanajua tena hawatarejea nyumbani kwao tena, wako utumwani. Tunajua maana ya kuishi kwenye utumwa, unatumikishwa, huna neno lolote la kujiamulia wewe, huna uhuru wowote. Na wakati huo sasa unaanza kukumbuka nyumbani. Sasa unajua kabisa kwamba sitafika na sitaenda huko, niko chini ya mtu ambaye ananitawala. Hawa wamekata tamaa, hawajui cha kufanya, wanajua sasa ni mwisho wao, wamekata tamaa. Tuko katika mwaka wa Jubilei kuu, na kauli mbiu ni sisi ni mahujaji katika matumaini. Mahujaji katika matumaini ni wale ambao hawajakata tamaa, kwa sababu tumaini halitahayarishi. Na kwa sababu hiyo hawa ni wamisionari wa matumaini, ni wale ambao wanaleta matumaini kwa wale waliokata tamaa, wale wenye huzuni, wale wenye mahangaiko, wale waliojeruhiwa, wanawaletea matumaini. Na hapa sasa tunavyomwangalia huyu mama anayenyonyesha, huyu ndio picha ya Mungu huyu ambaye anamwangalia huyu ambaye yuko katika shida, katika matatizo, katika kukata tamaa, anamrejesha tena nyuma, anamrudisha nyuma. Kwa ni kazi hiyo ya Mungu kwamba tunaona uwepo wake katika maisha yetu ni uwepo wa faraja ambao unatufanya tusiwe watu waliokata tamaa, bali ni wenye furaha. Ni uwepo wake wa uangalizi wa pekee kwetu, ili tusipate shida wala matatizo. Katika somo hili tunaona vile vile linaongelea Yerusalemu ambayo imerejeshwa tena upya, iliyokuwa imeharibiwa na sasa imerejeshewa yale ambayo ni hadhi yake. Na sasa tunasema kwamba Yerusalemu imejaa furaha, imejaa amani. Na yote haya ni alama ya baraka ya Mungu katika watu wake, na vile vile ni ustawi wa watu hawa wa Mungu ambao wako chini yake, ni yeye anayewaongoza. Na ndio maana tukiangalia somo hili linatupa moyo, hasa katika nyakati zetu tunapopata shida. Kwa namna pekee tunaangalia ulimwengu wa leo, ni ulimwengu ambao unatengeneza mila ya kifo. Mila ya kifo ni mila ambayo haijali afya ya mtu. Hata mfanyabiashara anataka apate pesa zake, wewe unaumia kwa sababu ya yale aliyokuuzia, shauri yako. Na ndio maana tunaona watu wengi wamekata tamaa. Tumeona watu wengi ambao wanajinyonga, amejiua, amekunywa sumu, amefanya nini na vitu, amejeruhiwa, amefanya vyote hivi. Tunaona hawajali tena kupigwa, kuua mtu kawaida, inakuwa kama anachinja kuku, kutojali maisha Na ndio maana mahangaiko mengi yanatokea katika ulimwengu huu. Sasa tunaposoma somo hili tunapata faraja. Sasa jipeni moyo, tumaini katika upendo wa Mungu. Yeye atakuwa karibu na ninyi, hasa katika magumu haya. Mungu yuko pamoja nanyi. Tuweze kusonga mbele na tuweze kumtumaini yeye na kuendelea kumwamini. Na haya ndiyo tunayaona katika Injili ya leo, umisionari. Na tunajua kwamba tumebatizwa, tumetumwa kuhubiri habari njema. Sasa unapoenda kuhubiri habari njema, tambua kwamba si jambo rahisi. Katika Injili ya leo, wale 72 wanatumwa kuhubiri habari njema. Upande mmoja wahubiri habari njema, si maneno tu, wahubiri wahubiri wahubiri, lakini wawaangalie kwa watu kwa namna ya pekee na waweze kuwaponya. Kwa ni kuhubiri na kuponya, si kuongeza ugonjwa, ila ni kuponya. Kuhubiri na kuponya. Wanapohubiri wawe faraja, faraja kwa watu hawa wanaohuzunika. Wahubiri na vile vile wawaponye sasa wale ambao wamejeruhiwa. Na ndio maana tunaambiwa katika somo hili, Yesu anawaambia wale 72, na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ukiangalia hii utaona uhusiano wa kondoo na mbwa mwitu. Mbwa mwitu anamrarua kondoo. Kondoo ni mpole, ni mnyenyekevu, hana neno. Na ndio tunaitwa tuwe hivi, kuwa kondoo kati ya mbwa mwitu. Na kwa sababu hiyo si rahisi, inahitaji ujasiri, inahitaji kuwezeshwa, na anayetuwezesha ni Mungu mwenyewe. Ndio anasema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, msidhurike. Ni kuwezeshwa huku. Sasa tukiwa mbali naye huyu ambaye uwepo wetu wake unatufanya tuweze kufanya vizuri, tutashindwa. Na ndio maana tunaona ule uwepo wake bado ni muhimu katika safari yetu, na katika uwepo huo ndio maana tunafaulu katika yote. Wale 72 walirudi. Wakirudi, lengo lao ni kutoa mrejesho, wamefanya nini kwa yule aliyewatuma. Tunaambiwa katika hili wote wanatii. Huenda Yesu aliona majivuno kati yao, nimefanikiwa, nimeweza kufanya 1 2 3, pepo wananitii, kila kitu kinakwenda kadiri ya ninavyoamua. Tahadhari, tahadhari. Na ndio maana hata katika maisha yetu unaposifiwa sana, pokea sifa hii kwa unyenyekevu. Lakini unasifiwa mpaka wakati fulani unasifiwa kuliko hata Mungu. Anza kujitathmini, wewe ni nani? Wewe hujawahi kufanya kosa, wewe ndio yani wewe wote unafanya, na wewe unasema tu ndio mimi. Kosa hilo unapotea. Kuna watu watakusifia kwa sababu wanataka mali zako, kwa sababu wanataka uwape kitu. Wewe sifa, wewe ni wewe. Wakijua kwamba wewe ni mgonjwa wa sifa na huo ni udhaifu wako, watalala hapo kukusifia kila wakati, na wewe unatoa mali yako, mwisho wakati huna kitu. Na ndio maana tukikumbuka mwana mpotevu alipewa urithi, lakini amebeba kila kitu, anaenda ugenini, na atasema kwamba katapanya mali na watu wa kule katika anasa. Sasa baadaye hana kitu. Wale aliowapa pesa wako wapi? Sio angekuwa kando yake wakamsaidia ili aweze kupata kitu, lakini hakuna aliyebaki, akaanza kula chakula cha nguruwe. Kwa ndio maana Yesu anaangalisha katika somo la Injili, Si swala la kusifiwa tu, ni swala la moyo wako uko wapi, ni swala la matendo yako yanahusu nini. Ndio maana nawaambia nimemuona shetani anaanguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hiyo jihadhari, si swala la sifa, ni swala la kazi hilo naitenda ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Na kwa sababu umeenda pale umefanikiwa, si swala kila kitu kimeenda vizuri nini nini nini, ni swala la piga magoti, asante Mungu kwa kunisaidia na kunielimisha. Na ndio maana hata wakati fulani tunapoweza au kuongoza au kufanya vizuri, ni talanta ambayo umepewa na Mungu, usijisifie. Ni kwa sababu Mungu amekujalia hivyo na ukatumia talanta hiyo kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Na kwa sababu hiyo upige magoti umwombe Mungu. Na ndio maana tuna wajibu mkubwa katika kuihubiri Injili na kuponya watu wenye magonjwa mbalimbali katika dunia. Wajibu wetu huo ni wa kuongoza na ni utume, lakini mambo ya ndani mwachie Mungu. Ni kati ya utume wako na kazi ya ndani ya Mungu kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu huyu. Na kwa sababu hiyo unapofanikiwa mshukuru Mungu, sio swala la sifa. Na hii sasa furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, si kwa sababu wamewatii wamefanya nini. Hapana, furahini kwa sababu haya mlioyafanya ni mazuri na ni kutoka moyoni. Na ndio maana Paulo bado anatukumbusha katika somo la pili anapowaandikia Wagalatia. Paulo anajaribu kusisitiza na kuwaeleza Wagalatia kwamba utambulisho wenu daima uwe katika Yesu, uwe kwa Kristo. Kumbukeni safari yenu mnayoifanya ni kufanana na Kristo, na katika kufanana na Kristo, mwisho wa wakati muwe Kristo. Mbebe msalaba huu na muone fahari kwamba tunaubeba huu msalaba, muone fahari. Na utambulisho wenu si kwa vitu vya dunia hii, na kwa sababu hiyo utambulisho wenu haujalala katika sifa mtakazopata au katika kuzomewa. Utambulisho wenu uko nje ya yote hayo, uko kwa Mungu mwenyewe katika Yesu Kristo. Una msingi wake katika Yesu Kristo. Unaweza ukatii sheria zote ukafanya yote, lakini moyo wako uko mbali kabisa. Lakini zaidi uishi kama mtu mpya. Kuishi kama mtu mpya ni kuishi katika Kristo, kuishi inavyokupasa kama mfuasi. Uwe shuhuda, umwakilishe vizuri, umtangaze vizuri kwa matendo yako na maisha yako kwa watu wote. Uishi hivyo, hapo wewe unaishi katika upya. Ndio maana nasema si kwa sababu nimefanya nini, si kwa sababu ya nini, ila ni katika uumbaji mpya. Anatuambia katika somo hilo kuchukua chapa zake Kristo. Maana yake ni nini kuchukua chapa zake Yesu Kristo? Kumfuata Yesu Kristo si rahisi, inabidi ubebe chapa zake. Ujue kuna magumu na kuna kuumia, na kwa sababu hiyo yote hayo yabebe katika kumfuata yeye. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alituambia tubebe misalaba yetu kumfuata yeye. Usikimbie yale ambayo ni magumu, na usikimbie Ijumaa Kuu. Ikumbatie Ijumaa Kuu ili uweze kusherehekea vizuri Pasaka, yaani utukufu wa Mungu. Ndio maana yake hiyo, kubeba chapa za Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo sisi kama waumini tujue kwamba tunapata nguvu katika Yesu Kristo na tunaishi kadiri ya upya tuliopewa na Yesu Kristo alipotukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Na ndio maana kwa ujumla tukiangalia yote haya, Tunaona kabisa kumbe Mungu yuko pamoja na sisi hata katika magumu tunayoyapata. Tusije tukamsaliti na tusije tukakimbia haya na tukanunuliwa kwa bei rahisi, kama lugha ya leo hii, tukawa machawa tunaoishi kwa sababu tumenunuliwa kwa bei rahisi. Yote hivyo ni vitu vya chini, ni vitu vya dunia hii. Na leo hii hata uchawa unaanza kuingia katika Ukristo. Kuna michawa mingi tu, michungaji fulani, michawa kabisa. Hapo wachungaji machawa. Utaona wanavyoshangilia, wamesahau kuhubiri Injili. Ila wanajua wanapata faida, wanapata pesa, wanapata nini. Hapo watashangilia. Hata apigwe risasi mtu hapa anasema umefanya vizuri kwa sababu atapata pesa. Tuhubiri Injili. Na ndio maana Mama Kanisa anatualika kabisa kwamba jamani, mnapohubiri Injili someni alama za nyakati. Si kila kitu kinachotokea ni Injili. Lakini kusoma alama za nyakati hizi mzisome kwa mwanga wa Injili. Maanake Injili hii ndio inamulika kwamba hiki kifanyie kazi, hiki kiko kinyume, sio kujiingiza ingiza tu, ni kinyume. Yote haya tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo lazima tuangalie yote haya na tusome alama za nyakati na tuhubiri Injili, bila kusahau kwamba tunahubiri katika haki na usawa. Na kama unaona hakuna haki, sasa Mungu anakupenda. Mtu anaumwa, unasema Mungu anakupenda. Mtu ana njaa, unasema Mungu anakupenda. Injili ya wapi? Ashibe huyu, awe katika haki huyu. Ndio unapotangaza Injili utaitangaza ipasavyo. Ndivyo Mama Kanisa anatufundisha katika mafundisho yake jamii. Na ndio maana tunaona katika yote haya tunaongozwa kwa kumbe Mungu ni faraja yetu. Mungu ana uangalizi wa pekee kwetu katika maisha yetu, hata katika magumu tuliyo nayo. Lakini vile vile tunapofanya haya yote, tusisahau fadhila ya unyenyekevu. Hatuna majibu ya dunia yote hii, ya maswali yote ya dunia hii. Hatuna majibu. Tunahitaji sana unyenyekevu. Tunahitaji kutambua mipaka yetu, na katika kutambua mipaka yetu tunahitaji sana kujitambua kwamba ni wadhaifu sisi, na tutahudumia vizuri kwa kusikiliza na kwa kuwa karibu na watu. Lakini vile vile tutambue kwamba tunapata nguvu katika udhaifu wetu, kwa sababu neema za Mungu zinafanya kazi katika udhaifu huo, kwa sababu tunautambua, na ndio maana tunamkimbilia, na ndio maana tunamlaki yeye kila mara, tunaomba awe na sisi katika udhaifu huu. Lakini kusema kwamba ni malaika, unatangaza kwamba hujawahi kufanya kosa dunia yote hii, wewe ni wewe tu mtakatifu wa watakatifu, unapotea. Unaishi vile vile katika mwanga hafifu ambao hauna uhalisia katika maisha yako. Lakini lingine, tunaalikwa kuishi Injili, kuiishi Injili kwa kufuata ujumbe wa Injili. Ukisoma katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya 15, anakuambia wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ni katika kutubu ukungu wa macho yetu ya imani utaondoka na tutaikumbatia ipasavyo Injili na tutaiishi Injili ipasavyo. Pamoja na haya, tuangalie mambo ya dumuyo, mambo ya milele. Tuangalie mbele katika matendo yetu na katika yote, na kwa sababu hiyo tuweze kuwa mashahidi wa upendo wa Mungu na huruma ya Mungu katika ulimwengu huu. Kwa maneno mengine, tuweze kutakatifuza malimwengu kwa kuishi vizuri kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tena tuangalie kwamba kila mmoja ni wa pekee mbele ya Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kila mmoja ni wa pekee mbele ya Mungu na kila mmoja ana jina lake. Na kuwa na jina lake, kila mtu ana tabia yake. Na ndio maana tunahitaji fadhila ya uvumilivu, kuvumiliana. Haya Yalielezwa vile vile hata kwa wale wafuasi 72 wawe wavumilivu. Na ndio maana wakati waliambiwa kabisa msibebebebe vitu huko na msikaekae sehemu moja. Kwa maneno mengine, msije mkajisahau mkaanza kutafuta pesa. Mmeenda kwa ajili ya kuhubiri Injili, sio kutafuta pesa. Uvumilivu, fadhila ya uvumilivu inampa mwenzako nafasi ya kubadilika. Lakini pamoja na hayo, fadhila ya msamaha, kusameheana sisi kwa sisi katika maisha yetu, ili tuweze kuishi vizuri Injili ambayo Kristo anatualika tuweze kuiishi. Na Injili hii ni habari njema daima. Basi tunapoangalia yote haya, tunamwangalia Kristo, na wakati mwingine tunaangalia udhaifu wetu, na tunaona lengo letu ni kumfikia Kristo. Basi tumuombe atusaidie, atupe nguvu, atupe neema zake, atuongoze katika magumu, hata katika udhaifu. Tukiangalia ulimwengu huu uliojaa uroho na ubinafsi, ulimwengu ambao watu hawaaminiani tena katika ulimwengu huu, basi tumuombe Mungu atuongoze, atuvushe salama, atupe nguvu tuhubiri Injili na tuweze kuwa manabii ambao tumebeba ujumbe wake wa kuwapelekea wanadamu wa ulimwengu huu ili waweze kuishi navyowapasa kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.